Ni free, okay? So kwa free kuuliza swali. Nime request nipunguziwe sauti kidogo because I wanted to deliver something. Okay? Now, my topic today itakuwa ni mambo na choking peke yake. Nataka kuguzia choking. Nikishamalizana na choking mimi nitaketi chini. Okay? Kama kuna swali bado utaweza kuulizia. Kwa nini nasema choking? Nimesikia juzi juzi hapa kuna house help alinyongwa ama alisakamwa na viazi waru na alipoteza maisha yake. The reason being because ajui ama mwenye alikuwa naye maybe ajui how to do first aid. Now, choking is partial or complete blockage of an airway. Nasema choking is partial or complete blockage of an airway. Yeah, that now unapata mtu anashindwa kukohoa ama kushindwa kupumua. Okay? Na mtu akiwa na partial blockage of an airway, unapata anajaribu kukohoa. So if you get these people, help them to cough ama mwambie akohoe. Encourage the casualty to cough. Okay? Now, there's a possibility if they continue coughing, it will clear. But if it doesn't clear, now your interventions are very, very important. What should you do ukipata mtu amesakamwa na kitu? It is very simple. You have time to help them wakati wamesimama. Usiwapee time. Now, wengi wanaamka kama wameshikilia hapa. Tuseme alikuwa anakula waru, akisakamwa na hiyo kitu anaamka kama ameshikilia hapa. Sijui kwa nini wanaamkanga wakienda. Okay? Sijui ni kama wakeni wanaamkanga. Now, huyo mtu shika yeye, simama, simama na yeye, shika yeye, simama vile umesimama hivi kama vile nimesimama. Ingiza mguu yako katikati ya miguu yake, then mshikilie kwa tumbo hivi. Then mkono yako hivi, unaona vile nimeinua mkono, ikunje tu hivi, usikunje ngumi, kunja hivi yenye nimekunja hivi. Then wekelea kwa kitovu hapa, shika na hii mkono ingine. Then you push it inwards, then upwards kwa nguvu. Una push inwards, upwards. Now it is so painful. We don't consider pain at this particular point. What we are considering ni one, huyo mtu akicollapse utaweza kumsaidia ama utaweza kumsaidia? Na ukishafanya hivi kwa nguvu 5 times itaweza toka. There is a possibility inafaa kutoka. Kama imekataa, turn the casualty. Sasa unamuinamisha na mgongo kidogo, unagonga mabega hapa kidogo for 5 minutes. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Unagonga kwa nguvu, usimpembeleze juu ukipembeleza akicollapse, there is a possibility they will not come back again. Yaani asikie uchungu kidogo, aende kwa hospitali apewe dawa za uchungu. Ni sawa? Kuliko unapembeleza yeye, lakini at the end of the day hata asikie uchungu kwa maisha yake tena. Nasema choking is partial or complete blockage of an airway. Management yake ni abdominal thrust ama back blows. Now, wakati nilikuwa na respond kwa comment ya Nation the other day, mtu anauliza how can you do abdominal thrusts on yourself? It is very simple. Ukisakama peke yako pale, usingojee mtu akuja kusaidia. It is very simple. Fanya mkono yako vile nimefanya, wekelea kwa kitovu. Kama ulikuwa umeketi kwa meza ama kwa kiti, si uweke keti hapo. Kuja kwa hii kiti yako hapo. Squeeze hivi. Ile tango abdominal thrust unajifanyia mwenyewe. Are you getting this? Nasema ni free. Kuja weka mkono yako hivi, shikilia hapa hivi. Kwa kiti yako, jifinyilie nayo hivi. Kwa nguvu. Unapata hiyo kitu ilikuwa kwa mdomo yako itatoka. It should come out. Kama haijatoka, you need now to continue doing that. Na unajua mtu akisakamwa na kitu inachukuanga fraction of 1 or 2 minutes to 3 minutes. Huyo mtu utakuwa umempoteza. So our interventions are very important. Ukiona mtu ameanza kulemewa na kupumua, secondary to a blockage of airway, nasema stand behind them, weka mkono yako kwa kitovu yake, shikilia na mkono ingine, push inwards, upwards kwa nguvu. Hiyo kitu the cooler should come out.
Weka hapo kona.
Watu wako nao wanashuka. Okay? Kama haijatoka, rudi kwa mabega yake hapo kidogo, muinamishe na mkonge. Naitaka back blows, 5 times. Ukigonga hiyo mtu vizuri, I think within the first or second attempt inafaa kutoka. Kama haijatoka now you need to continue doing that. Na kama haijatoka continue doing it until mtu itoke. Kama haijatoka now it is your time now to think on ways of going to a nearby hospital to seek a professional intervention. Hakuna kitu kingine. Hahitaji uende university usomee mambo ya choking. Ni sawa? Wamama, mtoto akianza kunyongwa na mate, mnaonanga mnaguzaguza hapa. Hiyo inakuanga historia kidogo. Lakini ya ukweli, the real one, kusakamwa na kitu inakuanga so stressful. Niliona kwa video fulani mtu kwa restaurant ameanza kuchomeka na moto. Kuna fire extinguisher. Baadaye wachukue fire extinguisher put the dog waanze kuzima, walimgonga na fire extinguisher. You can imagine the public hawajui, wanafikiria wakigonga mtu na fire extinguisher watazima moto. Walizima ama walizima mtu? Fire extinguisher is very heavy. Sawa, mtu amekuwekelea fire extinguisher, utasurvive kweli? Na wewe unachomeka. So msiogope. Nasema how to do Abdominal thrust onto yourself is very simple. Fanya mkono yako hivi, wekelea kwa kichwa, kushika na mkono ingine. Kwa hiyo kitu umekalia hiyo, jifinye nayo kwa nguvu, inafaa kutoka. Sawa? Kwa sababu ya hayo peke yake, I said ni mambo na choking peke yake. I will not repeat it again. Nataka kumalizia topic yangu hapo ya leo. Siku ingine tukipatana, I will teach a different thing. Kama uko na swali unaweza kuuliza. Before niketi. Yes.
Na kama ni mtoto mdogo, mtoto mdogo, yeah.
Kama ni mtoto mdogo, miaka ngapi?
Mwaka mmoja kurudi chini, a baby ya.
Mwaka mmoja. Now, mtoto wa mwaka mmoja, you need to be very aggressive because akisakamwa na ile kitu, it is very hard for you to identify. You need to maintain eye contact na mtoto. Na mtoto mdogo, abdominal thrust yake ni gani? Mtoto wa 1 year, kama huyu ako hapa ni 1 year, you need kushikilia mtoto vile unamshika hivi. Una kneel down, unamwekelea kwa your thigh, okay? Then unafinya hapa kidogo kwa kifua hivi, unafinya. Moja, mbili, na usifinye ikinama, finya ikipanda juu. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Now ukifanya kwa mtoto mdogo, there is a possibility utaona the occlusion, ile kitu ilikuwa inafunga inaanza ku come out. You can now insert your finger and sweep it out. You cannot do that kama haujaiona. Now kama abdominal thrust haijasaidia, now you turn the mtoto bado umshikilie vizuri, then hapa kwa mgongo yake, okay? Unafinya na hiyo mkono bado, okay? Moja, mbili, tatu, nne, tano. How do we check kama imeanza kutoka? Turn the baby, uangalie kama kuna kitu inatoka. If atoka kama imetoka nao, katoto kadogo, unakatuti kidogo kama ni mate, recovery position ya mtoto unamshika hivi, unamweka hivi. Kama ni mate inatiririka, inatiririka chini. Asante kwa swali lako baba. Mwingine ako na swali? Yes.
Mifupa ya samaki.
Ha?
Mifupa ya samaki.
Mfupa ya samaki. Now unapata nao mfupa ni kitu kama kadogo sana. Unapata there is a possibility kakiingia kanaweza funga hivi airway, okay? Now hiyo there is a possibility haijazuia kupumua kwako. Are you breathing? Now if you are breathing, na nasikia maybe kuna watu wanasema unameza ugali inatoa. Now kama una ugali na imeshika hapa, so there is a possibility kuna hiyo nini disturbance ya kumeza mate na nini na nini. Hiyo you cannot clear in that manner. I think hiyo kwa sababu haijazuia airway, unaweza enda hospitali wafanye x-ray waitoe. Swali lako? Ha? Uko sawa? Uko sawa? Ah, niulize swali sasa. Uko sawa? Haya maswali nimetosheka nayo, kama kuna nyingine bado unaweza uliza. Nimesema acha nigusie choking leo because ni very hard. Hata jana nimesikia kuna mwingine amepoteza maisha yake huko Naivasha kwa sababu ya nyama. Unasakama na nyama unaenda hivyo. Because of basic knowledge yenye hatuna. Sawa?
Inakuanga na jam.
Usistuke sana. Eh? Kuna mtu mwingine ako na swali?
Hapo inakuanga na jam.
Haya, mkuwe na safari njema, wakati mwingine tutaonana. Asanteni sana. Asante.